Ikakuwa baya mpaka mimi na kamati yangu ya usalama tukaitwa kwa regional commissioner.
And a thief has 40 days. Vijana wangu, the implication is, the social implication of being in conflict with the law is that at early stage wewe utakuwa umejichafua, utakuwa umejiharibu. Ukianza kuchukulia vidole saa hii, kesi moja baada ya kesi ingine, na you want to grow up as a responsible member of the society, to be a parent in future, to be a husband in future, na uwe na subsistence and livelihood. Sasa ukianza mambo ya criminality at this early stage, you will be spoiling yourself. Therefore, crime does not pay. I'm ready to partner with you. I'm ready to work for you. I will work with you.
Most of the juvenile gangs are politically instigated groups. Na leo hapa mbele yenu nasema tena, hawa vijana wetu wanatumika vibaya na sisi wanasiasa. Sisi ndio tunawapa immunity. Wakati kijana amekwenda kupiga panga, anasema, "Kwani utanifanya nini? Kwani utanipeleka wapi?" Ha? Mwanasiasa anatumana police station, mtusamee. Mtusamee OCSs, mtusamee OCPDs, kwa sababu ni sisi tunakuja kuambia mtutolee vijana.
Sisi marifoma, chochote kitakachotokea kibaya, wa kwanza kulengwa ni sisi, wahalifu hawaonekani. Sisi tuumia sana, tunatumika sana. Ndio maana tukija sehemu kama hizi, wenzetu wengine hawafiki, wanaogopa, wanajua wakija majina yatachukuliwa, chochote kitachofanyika twafatwa sisi. Mwambua nyinyi ndio mwajitambulisha, nyinyi ndio mwajua waizi, nyinyi ndio mwajua kila kitu, mtatuambia Timbwani kuharibika vipi.